Alikuwa na majeraha kwa mwili yote ambayo ilikuwa imesababishwa na blunt object. Siwezi kasema ni mbao, lakini ni kifaa ambacho ni kama kiko na flat surface ambayo sio kingumu zaidi, lakini ni kama iko na the same, ni kama tu mwili. Tuseme ngumi inaweza ikakuwa as a differential, tuseme kama kiatu is part of the differential, ama kitu ambayo kiko na flat surface ama ngumi, vitu kama hiyo. So amefura kichwa, alafu mwili yote kwa mikono, kwa mgongo, kwa matako na lower lips. Alafu wakati nimeangalia huko chini kama alikuwa amefungwa na kitu kama panga, no, kama kamba. Alafu wakati nimefungua kichwa nimekuta brain imeumia vibaya, ambaye tunaitanga contusion. Alikuwa na subdural hematoma ama damu ilikuwa imeganda huko ndani ya ubongo. So that was the cause of death. Na hiyo ndio tume document na walikuwa hapo na wakaangalia na wakahakikisha postmortem imefanywa kwa njia iliyo ya kweli.
Majina naitwa David Kuria, mimi ni mtetezi wa haki za binadamu. Tumekuwa hapa leo Olenguruone kuweza kufanya postmortem examination na tukisupport familia ili waweze kujua ni nini ilisababisha kifo ya Bernard. Kama vile daktari ameeleza, tumeona huyu mtu ni kama alikuwa tortured katika police cell na amepigwa, alikuwa na injuries kila mahali kwa mwili, huko nyuma ya mwili, mabega, miguu, ni kama alikuwa amefungwa, lakini ile ilisababisha kifo ni head injury. Inaonekana alipigwa sana kichwa, ilikuwa na severe injuries na tumeona alikuwa na internal bleeding kwa kichwa. Ile kitu ningetaka kusema ni ya kwamba tumekuwa tukifuatilia hii kesi, tumeongea na familia na waliweza kutueleza vile kijana alishikwa. Ndugu yake ndio alikuwa ameshikwa na watu wa nyumba kumi, na kwa hivyo Bernard akaenda kufuatilia kwa nini ndugu yake ameshikwa, na kwa hivyo hapo ndipo Bernard alishikwa na akapelekwa katika Keringet Police Station, na huko ndiko alipata hizo majeraha. Kwa hivyo ile kitu ningetaka kwa kusema ni tunaomba uchunguzi yakini ifanywe kabisa. Tunaita Inspector General aweze kufanya uchunguzi kwa sababu hii mambo imeonekana ya kwamba kifo ya huyu haikuwa vile polisi walikuwa wameandika hapo mbeleni. Ilikuwa na signal ambayo ilikuwa imetumwa na polisi ya kusema ya kwamba Bernard alijipigisha kichwa. Na nikajiuliza hii mambo ya watu kukua kwa cell wanajipigisha kichwa. Tulikuwa last year na mambo ya Ojwang ambaye pia alikufia katika cell na tukaambiwa ya kwamba aliweza kujipigisha kichwa. Nimeuliza na nimeambiwa ya kwamba iko watu ambao wameshikwa, watu watatu ambao walikuwa kwa cell. Watatu nasikia ni mawitness na watatu ni kama walipotea, lakini walikuwa kwa cell. Na nimeuliza hawa watatu walipotea namna gani, nikaambiwa wakati huyu alipelekwa hospitali hawakuwa wamehusisha, wameona kama walihusika. Kwa hivyo investigation, baada ya kufanya investigation ndio imepatikana iko watu walimpiga ndani. Kwa hivyo ile kitu nataka kusema ni ya kwamba kufanya uchunguzi isiwe hata hawa pengine ambao wanastakiwa ati ndio walimpiga iwe ni cover up, kwa sababu kuko na contradiction.
Ya marehemu. Kwa majina yangu naitwa Faith Chebet Kigen. Mimi ni bibi ya marehemu. Nataka uchunguzi ifanywe haraka haraka nijue nini iliua bwana yangu huko Keringet Police Station.
Saa zile tulifika huko Keringet walituambia bwana yako ako huko hospitali. Tulifika huko hospitali bwana yangu alikuwa amekufa. Tukakaa tu hapo tukakaa mpaka saa 4. Hapo saa 4 maaskari wakakuja mpaka hapo na magari yake. Wakatoa tena wakaleta mpaka hapa mochari. Tunataka uchunguzi ifanywe haraka haraka tujue nini iliua kwa police station.
Bwana yako akishikwa alikuwa na amejeruhiwa, alikuwa na injury, alikuwa aje akishikwa?
Ilikuwa mzuri, hakuwa na injury yeyote. Kwa sababu tulifuata saa hiyo mpaka huko Keringet, alikuwa mzuri. Alikuwa tu anatetemeka. Nikamwambia nini mbaya, maaskari wamekupiga ama amekufanyia nini? Akasema hapana. Nasikia baridi, nikamletea chai akakunywa chai. Siku ya Jumamosi tukakuja, alikuwa sawa. Tukakaa hapo mpaka saa 4 ya usiku. Tukamkuta askari mwingine, nikamwambia sumniwaje nipeleke nyumbani. Huyo askari akakataa, akasema huwezi peleka nyumbani. Nikamwambia kwa nini? Saa hii anatetemeka na mnakataza. Akasema aje, wacha nimpigie OCS. OCS akakataa. Akapigia mwingine akakataa. Akasema hii maneno inatoka kwa chief. Chief alisema mkishika muone kitu mwenye mtafanyia yeye, asirudi tena nyumbani. Na ipo ikafanyika ipo tena.
Eh, leo ni date 7.
So ni wiki imeisha. Hiyo ni 8 days later.
Hii ni kungori.
Kesi baadaye.
Hata niliacha tochi kwa gari.
Jana nilicheza mpira na watoto, nasikia mguu vizuri.
Unasikia vile? Alafu unajua vile
Giza. Hiyo ndo the best.
Oh, hiyo nguo yake si
By the way, ukiangalia gari useme imepita kwa ile barabara tumekuja.
Hmm?
Oh, hatujapata matope.
25 so 17.
Kuna 25? Iko wapi?
Haya, ukitaka kujua shutter inaribigi picha sana. Inatoa kama vitu zinakaa mchele mchele.
Tukala.
Eh, basi.
Kwanza hii inaletanga kala zingine sijui.
Moja mbaya.
Hii kamera unafinya record.
Hmm?
Hiyo yako itakuwa wasi.
Itakuwa na blue mingi sana.
Ndio hiyo.
Iko na blue mingi sana.
Unaweza piga how many years?
Unless one year.
Huh?
Si, unless one year. Kwa hii kazi yetu.
Why doesn't it fast?
Unajua ni kubaya.
Unajua ni kudedri.